Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke hii mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Iba unafahamu kuhusiana na wale mabingwa mara 4 mfululizo wakiweza kutoa kombe la ligi kuu Tanzania bara. Hapo nazungumzia Simba Sport Club, mnyama bingwa mwakilishi kabisa kwenye makombe ya kimataifa. Unafahamu mnyama Simba sasa hivi targeti zake zipo mahala sehemu tatu. Hapa nazungumzia kwenye kombe la FA, pia unazungumzia kombe la ligi kuu Tanzania bara na kombe la shirikisho. Kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara anashika nafasi ya pili akiwa na jumla ya alama zake 37. Unafahamu kwamba tayari yeye anakuambia kwamba kombe huwa ni la kwake. Yanga ni mtu wa kutangulia tu, wanamwacha atangulie na unajua kwamba huko mbele ataenda kuharibu na watakuja wataondoka na kombe kama ilivyo kwa misimu mingine ilivyokuwa. Ukiachana hivyo, Simba ni mwakilishi wa kombe la shirikisho barani Afrika. Unafahamu kwamba sasa hivi ndio macho na masikio yote yanaelekea kule kwenye dimba la Benjamin William Mkapa Stadium pale tarehe 3, ambapo utakwenda kushuhudia saa 4 usiku mchezo wa mtanange wa kukata na shoka ukiweza kupigwa wa kundi D ukiwakutanisha mnyama Simba dhidi ya USGN, yani Gendarmerie kutoka kule nchini Ivory Coast, ukiweza kushuhudia makubwa zaidi yakienda kutokea huku, sio kwamba ni fainali bali kwa namna ambavyo inavyokuwa inaitwa kama ni fainali, kwa sababu kila mmoja anahitaji matokeo kuweza kuhakikisha anafanya mchakato wa kuweza kupata alama tatu kuelekea kwenye hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa kocha mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, hapa anazungumzia PABRO Franco, ameweza kutangaza kikosi chake cha maangamizi ambacho ameweza kukiona kwamba hiki ndio kitakwenda kuwasulubu. Hapa anazungumzia USGN. Kwa kuanza kabisa, golini yupo bwana Aishi Salum Manula. Ubora wake sio wa kuzungumza sana, kwa sababu kila mmoja anafahamu shughuli yake anapokuwa katika lango lake, nini ambacho anajua anachokifanya, na ndio maana sasa hivi wanamuita Air Tanzania ama Air Manula, the special one kabisa, unaona. Huku namba 2 wanamuita Shomari Kapombe. Huyu ni beki namba 2, ubora wake unafahamu, ni moja kati ya mabeki ambao wanapanda na kurudi, wakati mwingine anaweza kutengeneza nafasi za magoli na imekuwa ni kawaida yake, kwa hiyo atahusika kabisa. Huku beki namba 3 unazungumzia Hussein Shabalala Zimbwe Junior, unafahamu pia na yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao bora kabisa, mabeki bora kabisa ndani ya ukanda huu wa Afrika Mashariki, ikiwezekana kati, ana uwezo wa kupanda na kurudi kutengeneza mashambulizi. Huku namba 4 yupo kipenzi kabisa cha wanasimba, hapa nazungumzia Inonga. Amekuwa na nyakati nzuri toka alipoweza kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo yeye pia anahusika pale kwenye safu ya ulinzi, huku akikamilishwa na hapa nazungumzia Joash Onyango akiweza kushikilia mkwaju kama beki namba 5, huku namba 6 anarejea Jonathan Mkude kwenye nafasi ya kuhakikisha viungo wakabaji pamoja wanakuwa wako imara. Huku unazungumzia namba 7 Yupo Peter Banda, kijana mdogo kabisa, ameweza kuendelea kuaminiwa na kocha Pablo Franco, huku namba 8 unazungumzia anacheza Tadeo Lwanga. Tadeo Lwanga unafahamu kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao wanakata umeme kweli kweli, na mwalimu baada ya kupata majeraha yake akaamua kwamba aanze kumtumia. Huku namba 9 yupo MK14 Meddie Kagere, unafahamu kwamba namna ambavyo amekuwa akiweza kucheza na nyavu kwenye msimu huu, mambo kidogo bado hajakaa vizuri, lakini kwenye mambo ya kufunga shughuli yake mwachie mwenyewe. Huku namba 10 yupo Rally Bwalya, unafahamu ubora wake. Namba 11 yupo Pape Ousmane Sakho. Usikudanganye kwamba sio hata kuwepo, yupo kabisa Pape Ousmane Sakho ni mchezo huo. Weka maoni yako hapo chini kuhusiana na kikosi cha mnyama Simba kwenye kombe la shirikisho barani Afrika.